Ya vijana wa miaka 12 hapa ndani ya Beroya. Vijana wenyewe ndio hao unaowaona. Leo tuko na vijana kadhaa wanaelekea 10, kuna wengine wanakuja, wa kike wanakuja, na tutakuwa na ibada hii siku zote ya kuwafundisha watoto wawe watoto wanaojua kujifanyia kazi zao na watoto walio na heshima na watoto watulivu. Hapo ulipo kijana, kaa utulie. Ukianza vituko vingine tu hatutaelewana. Kuna vitu wasipendi, sawa? Kama una Biblia toa. Aaron, tulia. Mambo mengine huko nyumbani, hapa nataka usikize, sawa? Umenisikia? Toa, una Biblia? Toa Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikisema Bwana Yesu asifiwe na unaniangalia hivi kama Peter, hatutaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Kwani mtu akisema Bwana Yesu asifiwe hujui unamwangalia hivi? Hiyo sasa si mafunzo ambayo nimeanza nayo leo, ni uwe active, si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeomba? Tumeomba. Haya. Leo nataka niwafundishe mambo kadhaa ya nyinyi vijana kufikia sasa, si ni sawa?
Ndio.
Na nitasoma Biblia kwanza, naanza na usafi, si ni sawa? Nilifundisha sana kuhusu usafi wa meno, lakini kila nikiangalia naona watoto wanaoza meno tu. Sasa hata nashindwa, mbona nafundisha na watu wanaoza meno? Shida iko wapi? Si ni sawa? Wewe fanya hivi Ezekiel. Unaona kuna shida wewe. Afadhali. Wewe. Meno inaoza kwa nini? Hamjui maana ya meno kuwa safi, si ni sawa? Meno kuwa safi ni afya nzuri sana. Nataka tusome mambo kama hayo. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 11 inasema hivi: mambo hayo yaagize na kuyafundisha, mtu awaye yote asiudharau ujana wake, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na matendo, na katika upendo na imani na usafi.
Safi.
Tuwe wasafi. Nywele kubwa ni usafi, kama hizi za Peter tayari nazikataa, sawa? Next week zinyoe. Aaron nyoa, sawa? Wewe nyoa, sawa? Nani Peter, Aaron nyoa, si sawa? Wewe uko sawa, wewe uko sawa. Jamani, nywele kubwa ni uchafu. Ukitokwa na jasho unatokwa na jasho chafu. Huko huko. Si hapa, nyinyi nendeni, tuko na mafunzo hapa. Ni jasho, ukitokwa na jasho ni jasho ambalo unaweza kufuta na kitambaa na unasonga mbele. Lakini uchafu kwa watoto kama nyinyi sio vizuri, si ni sawa? Kwanza unapiga mswaki asubuhi. Jaribu upige mswaki na dawa, si ni sawa? Unapiga mswaki. Unapiga mswaki. Huwa nakuona, lakini sijui kama ni kuramba dawa, maana kuramba dawa pia kupo. Waweza kutia dawa unaenda kuiramba yote kwa vile iko sukari sukari, alafu unapiga mdomo na maji. Wacheni hiyo, usirambe dawa, si ni sawa? Piga mswaki, ile dawa ndio inatakana iingie huko ifanye usafi, si ni sawa? Leo nazungumzia usafi aliyozungumzia Timotheo. Nyinyi ni vijana kuanzia miaka 12, sasa mnatakana muwe wasafi, si ni sawa? Kupiga mswaki ni lazima, nitakuwa narudia hapo. Na ya kuoga, unaoga mara ngapi kwa siku wewe kama uko nyumbani? Unaweza kuoga mara ngapi? Ongea bwana, tuko kwa kamera. Haya, unasema mara tatu, nitakubali. Wewe mara ngapi? Wewe? Amen. Wewe?
Mbili.
Ehe. Ehe. Amina. Unajua kuoga ni vizuri, na mnajua kuoga kweli? Kuoga kuna uzi ile inachukuliwa ama gunia ama kuna zile zinanunuliwa supermarket, unapaka sabuni, unasugua hapa, inatoka koga yote. Unaona hapa kwa shingo hapa kuna uchafu huo umekaa sana na huku nyuma. Kwa hivyo hapa kwa shingo hapa huwa unasugua hii shingo yote round, si sawa? Alafu na hapa hivi, unaona hapa hivi sawa sawa. Na wewe mjukuu, si sawa? Unasugua huku kote, alafu unasugua makwapa, Eh? Kuna wengine wanasahau sabuni huko. Unaoga vizuri, ukishamaliza kuoga unajifuta na taweli, si ni sawa? Wangapi wako na taweli hapa? Very good. Una mwambie baba kununulia hata leso ya kujifuta, uko naye? Mwambie baba kununulia hata leso, maana haufai kuvaa nguo zikiwa ziko baridi, si sawa?
Wanayo leso.
Basi jifute nayo, sawa? Wewe una taweli? Mwambie baba kununulie ama leso, wewe unayo, si sawa? Sasa ukijifuta vizuri ndio vizuri, usivae nguo juu ya maji, utanuka, si sawa? Ukitoka kuoga ni lazima ujifute kwanza. Alafu kuna sehemu ya kufua nguo zetu, nguo za ndani, si sawa? Mara nyingi kama una haraka unaweza kuifua tu wakati unaoga, si sawa? Lakini kama huna haraka, tafadhali ukija ndani ama uache maji ufue kwanza ndio uingie ndani. Usiwe mtoto wa miaka 12 mamako bado anaona mikojo yako ndio anakufulia. Aibu sana, si ndio? Yaani umevua kostumu unaweka kwa beseni, unangoja mama aje afue harufu ya mikojo yako. Ni sawa kweli? Hiyo ni sawa? Kwa hivyo kama vijana ambao mnakuwa vijana barobaro miaka 12 na wacha nianze kuuliza umri, maana nimesema 12 na nafikiri hata wengine nafikiri mko chini yake, lakini namewachukua tu. Uko na 14, 13, 14, very good, 12, very good.
14. 12.
Hiyo 12 ndio tulikuwa tunataka. 12, very good. Wewe pia unakuwa haraka haraka. Kwa hivyo hii miaka yenu hii sio miaka ya mzazi kukufulia nguo yako ya ndani. Hata nguo za nje hizi, unaona hizi, unaweza kuamua kufua mwenyewe. Ni wangapi wanafuliwa hapa? Ni wangapi wanafuliwa? Nitawachapa nyinyi. Wewe mbona usikii bwana? Mbona unataka kuleta mambo yasiyoeleweka? Sasa unataka kujificha hapo urudi tena. Sasa Harun unafanyaje na pale kuna kamera? Hivyo unavyofanya ni sawa kweli? Hii ni kamera bwana. Unapo nini? Harun. Haya, mnanielewa eh? Sasa usafi wa nguo za ndani na za nje, si ni sawa? Mnakuwa watoto wasafi. Unakuwa msafi. Haya, tunakuja kwa usafi. Haleluya. Tumeanza na kupiga mswaki, tumeanza na usafi wa kufua nguo. Sasa tunakuja kwa usafi wa malazi. Wewe unalala wapi?
Kwa babangu.
Wapi? Kitandani ama kitanda?
Kitandani.
Kukojoa kupo ama kuliondoka?
Yes.
Kulienda. Sasa malazi kuwa safi, hapo tunasoma tena Waibrania 13 mstari wa 4. Si ni sawa? Na next week ningependa kuwaona na kalamu na kitabu, si ni sawa? Next week nataka tuwe na nani yule jamaa anajaribu sana, Victor. Waibrania 13 mstari wa 4 inasema hivi: ndoa na iheshimike na watu wote na malazi yawe safi. Mimi sitaingilia mambo ya ndoa, ninafundisha kwa kiwango chenu kama watoto. Malazi yawe safi ni hivi, si ni sawa? Kwenu nyinyi malazi kuwa safi ni kwamba uwe na muda wa kufua matandiko yako. Kuna shiti, kuna blanket, unakuwa na muda unafua shiti zako, unafua shiti zako, unafua shiti zako, yaani unasafisha shiti zako, unafua shiti zako. Vipi jamaa, mnafua shiti zenu? Unafua shiti zako, unafua taweli yako. Taweli pia inafuliwa, leso inafuliwa. Sasa ukifua shiti, ukienda kulala usiku, unalala mahali pakiwa pasafi, si ni sawa? Alafu pia mattress yako mara nyingi uweze kuitoa nje kwa jua ipate kupigwa na jua, si ni sawa? Na kama wewe ni wale wa kukojoa usiku, basi ni wewe unaitoa kila siku, si ni sawa? Hapo mmenificha, huenda kuna watu bado wanamwaga mikojo lakini wamekataa kuongea, sitaingilia sana, lakini ukweli ni kwamba mattress iwe ikitolewa nje mara kwa mara, si ni sawa? Kwa kufua na kuweka mattress nje inaondoa wagonjwa nini, wadudu wanaitwa kunguni, si ni sawa? Kunguni, chawa hawataingia kwako. Kuna watu wana chawa kichwani, kuna watu wana kunguni kwa sababu malazi yao si masafi. Ni lazima uangalie mahali unalala, je, ni pasafi?
Unalala mahali gani Charles Opondo?
Tangaza.
Shiti ziko safi, hata kama bado unafuliwa, lakini unahakikisha ama unaangalia, unamwambia mama, hii shiti ni safi. Usilalie shiti moja ama blanketi moja mwezi mzima, utaanza kuita kunguni na pia utaanza kuita chawa, si ni sawa? Wewe unalalia nini shiti na unafua ama unafuliwa? Nani? Unafua ama unafuliwa? Na unafuliwa ni sawa, lakini ikiwa ni chafu uondoe, usilalie matandiko kwa muda mrefu, si ni sawa? Wewe ndugu yangu unalalia kitandani, mattress safi, mashiti pia. Kuna wale mama nawasaidia ni sawa, inatakikana muwe wasafi. Hapo kwa Waibrania 13:4, malazi kuwa safi ni vitu vyetu vya kulala, shiti, mattress. Na pia mara nyingi ukienda kulala ni uhakikishe umeoga, kwa sababu usipooga na ni shiti nyeupe utaichafua mwenyewe, si ni sawa? Alafu pia usafi wa ukienda chooni, si ni sawa? Kuna usafi pale wa kwenda chooni. Kuna watu wanaenda tu chooni na tishu na wamemaliza, wengine na gazeti, wengine na mfuko wa unga, wengine na mfuko wa simiti, wengine na mabamba, wengine na matairi, bora wameenda choo. Sasa nyinyi msiwe hivyo, si ni sawa? Wengine na vigai, wengine na tiles, au utakatika bure, si ni sawa? Ukiwa unaenda chooni, nataka niwafunze vitu hivi viwili, unaweza kuvitumia kwa pamoja, si ni sawa? Kuna hii kitu inaitwa tissue paper, karatasi ya chooni, si ni sawa?
Karatasi shashi. Karatasi shashi.
Pia iko hiyo, lakini zote si ni tissue, lakini zote ina lebo yake.
Ni tishu.
Hiyo ni trademark name, si ni sawa?
Tishu. Ni tishu.
Jina la biashara ndio hiyo shashi, eh? Lakini zote ni tissue.
Ni jina ya Kiswahili ya tishu.
Oh, yaitwaje?
Karatasi shashi.
Karatasi shasho. Unaona Kiswahili safi sasa. Sasa hiyo tishu ambayo ndio inaitwa karatasi shasho kwa Kiswahili safi, unaichukua hiyo unaenda nayo chooni. Ukimaliza shughuli zako za kumwaga muharo na kumwaga mavi, unajifuta na tishu, alafu unajiosha na usitembee na mavi kwa mwili, si ni sawa? Tishu peke yake sijui kama mnanielewa.
Haitoshi.
Tishu peke yake haitoshi, usidanganywe, si ni sawa? Gazeti peke yake haitoshi, lakini gazeti siungi mkono, sawa? Maji lazima iwe pale kwa ajili ya usafi, si ni sawa? Pita, unaenda na maji, ikiwa maji iko ni vizuri zaidi, si ni sawa? Wewe huwa nakuona nimewafundisha hawa, nimewafundisha hivyo. Sasa unaweza kwenda na tishu, ukimaliza kujifuta na tishu ukajifuta na maji, ukaogesha na maji, sawa? Usiwe mtoto wa kuwa mchafu, unatembea na uchafu kwa mwili. Tishu na maji ni vizuri kuendea chooni, huo ni usafi wa hali ya juu. Hata ukivua nguo zako hazina madoadoa ya mavi, zinafuliwa tu na mama kwa njia iliyo safi, si ni sawa? Tunazungumzia usafi hapa, si ni sawa? Usafi ambao ni kitu muhimu sana, na mambo haya ya usafi nikiyaleta rohoni, tunakuja kwa usafi wa roho, si ni sawa? Si tumezungumzia usafi wa mwili. Upige mswaki, ufue nguo zako hizo ulizovaa na za ndani, alafu usafi wa kwenda msalani, karatasi shashu na yani tishu na maji ziende pamoja, si ni sawa? Ili unapotoka chooni utoki tena ukiwa mchafu, si ni sawa? Unakuwa msafi tu, kijana mtanashati, kijana msafi. Na pia tukazungumzia usafi wa kinywa. Usipopiga mswaki watu watakuogopa, si ni sawa? Vijana wenzako wakisonga karibu na wewe unanuka mavi mdomoni, wanakukimbia. Kwa hivyo ni lazima uhakikishe unapiga mswaki. Pita nalia na wewe sana na nimefundisha kitambo, sijui ni nini mbaya, meno yako haijang'ara vile nataka. Naomba ongeza, sawa? Ongeza sana hapo kwa mswaki, kwa sababu siku zijazo utakuja oa na mtakuwa mnalala kwenye shiti moja wewe na mwenzako. Je, kama unanuka mdomo utalala katika shiti moja na mtu ananuka mdomo? Alafu muhimu katika kupiga mswaki niliwaambia ni nini?
Ulimi.
Unasugua ulimi wako. Mara nyingi ukiona mtu ameketi na inzi anapitapita saa yote hapa, huwa ni makosa sana. Inzi hafai kupita hapa. Inzi akipita, mnajua inzi huwa anafuata nini?
Harufu mbaya. Sasa ikiwa wewe umeketi saa zote unaona mtu anafanya fanya hivi, huwa ni hatari sana, kwa sababu inatakikana huo umeng'ara, si ni sawa? Kuna wengine hata wakifungua mdomo inzi wanakufa wenyewe, kwa sababu harufu inayotoka ndani ni mbaya, si ni sawa? Kwa hivyo inatakikana upige mswaki. Hii ishara ni kwamba ikiwa si hivi tumekaa, basi Ezekiel inzi yuko hapa, mara yuko hapa, mara kwa anafuata nini hapa? Hii around anafuata nini? Amesikia harufu ya uchafu, harufu ya mavi kitoka mdomoni, si ni sawa? Kwa hivyo sote tupige nini?
Swali.
Hiyo ndiyo jambo muhimu sana, na hata ndoa nyingi wazazi wengi wanakosana kwa sababu ya huo uchafu, si ni sawa? Pigeni mswaki, mzoee hivyo hata mkiwa watu wazima. Mswaki unapigwa asubuhi, mchana na jioni wakati wa kulala. Yaani jioni ni ushakula, sasa unajitayarisha kulala, unapiga mswaki, unalala mdomo ukiwa safi, si ni sawa? Sasa ninayaregesha kwa mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni ni kama hivi ninavyofundisha kwamba ukiwa msafi wa nje inakupasa pia uwe msafi wa rohoni, si ni sawa? Yaani roho yako iwe safi, usiwe mtu wa kutukana watu, usiwe mtu wa kuiba vitu vya watu, usiwe mtu mgonganishi, usiwe mtu msengenyaji. Mtu wa roho safi hawezi kusengenya mwenzake, si ni sawa? Tunaileta katika mwili. Aaron akiondoka unakuta huyu na huyu wanamsengenya. Hiyo ni roho chafu ya shetani. Roho safi ni kwamba sote tunapendana, na mtu akiwa na kitu chake hata kama ni kidogo atamganyia mwenzake. Huo ni usafi wa rohoni, si ni sawa? Yaani umekombolewa na Kristo na roho yako ni safi. Nataka mnihakikishie leo tumeanza ibada hii, ni wangapi watakuwa wanafua nguo zao wenyewe, haswa nguo za ndani? Huwa unafua kweli? Bado.
Mimi naona kwa siku moja moja.
Lakini sasa iwe siku zote, sawa? Inua mkono kama utakuwa unafua nguo yako ya ndani. Nimewaambia ni aibu mama kung'ang'ana na nguo zako za mikojo. Pengine mlikuwa mnajifuta na magazeti, mama anaona mavi kwa costume. Hiyo ni sawa kweli? Ndio nikawaambia usafi wa tishu na maji, si ni sawa? Si ni sawa? Hiyo ni usafi kabisa. Kuanzia leo utakuwa unafanya hivyo usafi. Wewe unafua costume yako, mama akufulie costume, afadhali hizi zingine anaweza kukusaidia kama umeenda shule, lakini hata nguo ya ndani pia ufuliwe. Fulani wewe ukiamka asubuhi ni mbio, hutaki hata kupiga mswaki. Mswaki unafuatwa huko nje na mswaki ndio upige. Ama unakunywa chai. Mimi siwezi kula bila kupiga mswaki, huwa nasikia mdomo ni mzito sana. Nyinyi mnapata wapi nafasi ya unywe chai alafu sahau kwamba hujapiga mswaki? Hata hawa wanajua, wao wenyewe wanajua, wakiamka niwekee dawa na wawekea, wanaenda kupiga mswaki, si ni sawa? Kwa hivyo kupiga mswaki ni muhimu na inaleta afya ya meno na mdomo kwa jumla. Mtu anaweza kuongea na wewe hata akiwa hapa na hapa, si ni sawa? Si tumeelewana hiyo? Mtakuwa mnapiga mswaki. Inueni mikono juu. Mmeniahidi kwamba mtapiga mswaki. Na kama mtu anataka meno yake ing'are, nampa siri, apige na jivu au na makaa. Ni sawa? Na nini ingine? Jivu na makaa na mswaki wa kiji. Hii mswaki ya kizungu hii wanaita hii brush hii. Hii inataka wale watu meno yao yako sawa tayari. Lakini kama wewe meno yako bado ni meusi, piga na kijiti, piga na chumvi, piga na nini? Makaa na jivu, na utang'ara zaidi. Karibu.
Samahani, lakini na hii kijiti tuwatuma kijiti cha mti gani?
Mkilifi si mbaya. Alafu kuna zile zinauzwa, kuna watu wanatembea na miswaki wakiwa wanauza vijiti, miti ya kutoka msituni tayari washachonga. Huwa ni shilingi 10, 20, 30 kulingana na size ile unayotaka. Unakatiwa mswaki, unakuwa nayo unapiga, lakini hii nyingine pia uko nayo ya kusafisha ulimi, sio utegemee hiyo tu, si ni sawa? Alafu mtakuwa watoto ambao hata unajua kuna wazazi pale ukiangalia mtoto akitaka kumtuma akimwambia njoo hapo, ukicheka tu anakwambia rudi ukae. Yaani hiyo meno tayari hakutumi tena. Kwa sababu ameangalia hicho kinywa hakifai, si ni sawa? Lakini kama wewe ni mtoto umeng'ara, kuanzia kichwa umenyoa vizuri, mswaki umepiga vizuri, nguo zako umeng'ara vizuri, alafu huwa tunaona kwa hii shingo hapa kama huogi, tunajua tu kuna watoto hawaogi. Ukimwambia akaoge amezimia tayari, hataki kuoga kabisa.
Kwa hivyo nyinyi muwe tayari kuwa na wasaa. Leo nafundisha usafi. Usafi wa roho, si mmejua? Usafi wa roho ni kuwa na moyo safi, kusaidia wengine na kuongea na watu vizuri. Majibu yako mazuri yanaweza kukupa nafasi nzuri, lakini kama wewe ni mtoto mjeuri, usiniite mimi au usiniambie wewe unaheshimu mamako tu au babako, wewe kwisha, kwa sababu ukishatoka nje ya mamako umekuwa mtoto wa watu wote. Lakini watoto wengi huwa wanapenda wazazi wao tu, akitumwa na mtu mwingine mimi sitaki. Lakini hiyo siyo heshima. Heshima nzuri ni kuheshimu watu wote. Kwa hiyo mmeniahidi mtakuwa mnafua nguo zenu, mmeniahidi mtakuwa mnapiga mswaki.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ibada hii tumeianza leo na tutakuwa nayo tena wiki hiyo nyingine. Hii ijayo niko na wale wakubwa, si ni sawa? Wiki hiyo nyingine tuko sote, ninakuja kuangalia meno, si ni sawa? Usafi wa kucha, fanya hivi, kucha zako hazifai kuzidi. Watu wasikudanganye ati unafuga kucha. Fanya hivi kila mmoja, usifuge kucha, usifuge kucha. Ni sawa na mtu anayefuga kidevu kama mbuzi, kama ambaye kidevu atavuna kitu hapo. Ukimfuga kidevu kikubwa utavuna kitu ndani yake, ni mzigo tu bure, si ni sawa? Ingawaji si vibaya kuweka kidevu, lakini kidevu hichi kimejaa hapa, utavuna mahindi hapo ndani? Kuna mahindi utavuna? Kucha, mtu anaweka kucha ndefu mpaka huku, hizo ni vibaya. Kucha ni uchafu. Wakati unaenda kumenya sima na kuna weusi huku, unaacha germs, unaacha wadudu kwenye sima, alafu unaanza kuumwa na tumbo. Kwa hiyo usafi pia wa kucha, tukate kucha zetu za miguu na haleluya. Alafu mnaniona vile niko, mnaniona vile niko, ninataka mung'are kama mimi. Mmeniona vile niko, nataka mwanze kung'ara kama mimi. Sawa sawa. Unavaa nguo zako nzuri. Kuna mtu anasema mimi nguo zangu naziweka, nitavaa nikienda safari ama nitavaa siku ya sikukuu. Kila siku ni sikukuu. Usiweke nguo zako ya kwamba mpaka siku ya sikukuu, mpaka sikukuu ndio unavaa. Mwambie mzazi, mimi nataka kuvaa nguo zangu. Unaweza kulala na usiamke tena, nani atazivaa? Zivae wakati ungali hai, si ni sawa? Kuna watu wana nguo nyingi, hata Peter ana nguo nyingi sana najua, lakini hataki kuvaa, hati atavaa siku ya Krismasi, atavaa siku ya nini. Kila siku ni sikukuu. Unaona mimi Pastor Ongoro, hata nikienda chooni nimeng'ara tu hivi, nang'ara, maana kuvaa nguo zangu hakuna sheria yoyote, ni mimi ninavaa. Kwa hivyo ng'ara, nguo zako vaa, si ni sawa? Usiweke nguo zitakushinda na wewe unazidi kukua. Kwa hivyo Ezekiel, mnaniona vile niko, nataka mwambie wazazi wenu, mnasikia nyote, Pastor amesema tuvae kama yeye. Yule atakayekuja kwangu ya kwamba amevaa na hana tai, nampa tayari. Nina tai nyingi sana pale, njoo niambie tu na nikuangalie umeng'ara, nakupatia tai na kufungia tai, unang'ara, si ni sawa? Mimi napenda watu wa kung'ara. Kung'ara ni personality, kung'ara inakupa ujasiri, usafi inakupa ujasiri, si ni sawa? Kuna mtu ana swali? Nimefundisha tu usafi kwa kifupi. Ibada hii ya leo ndio tunaianza, nina imani tutaendelea nayo wiki hiyo nyingine, lakini wiki hiyo nyingine naja kuangalia costume inavaliwa mara ngapi ndio tuwe wasafi.
Moja.
Costume inavaliwa mara ngapi? Costume inavaliwa mara ngapi? Costume inavaliwa mara ngapi?
Moja.
Costume inavaliwa mara ngapi? Costume inavaliwa mara ngapi? Unavaa costume mara moja, usirudie mara ya pili. Utakuwa unajitafutia magonjwa ya kujikuna na harara. Tunavaa costume mara moja, si ni sawa? Hapa mnataka kuniambia kuna mtu hana costume, hajanunuliwa costume hapa? Kuna mtu hana? Nani hakuvaa leo? Nani hakuvaa? Umevaa? Umevaa costume? Umevaa wewe? Safi, ni nzuri, mpya. Ikishapiga mstari kuraruka kutoka huku mpaka juu, sasa ni jaani, si sawa? Inatupwa, alafu unanunuliwa nyingine, si ni sawa? Napenda muwe watoto wa kung'ara, muwe watumishi wa kung'ara, si ni sawa? Muwe watu ambao mnajua usafi kuanzia nje mpaka ndani ya mioyo yenu, mnajua usafi wa kupendana na kusameheana. Hivyo mtakuwa watoto wazuri wanaoenda mbinguni kumwona Kristo katika hali ya usafi wa nje Na usafi wa ndani, si ni sawa? Tuko pamoja? Tuko sawa Peter? Nimesema tunaenda chooni na nini na nini? Jibu la haraka.
Na maji na tishu.
Ehe, tosha, usiongeze vigai na nini. Saa hiyo nilikuwa natumia kama mfano, sawa? Vitu ni vingapi? Hata magazeti sipendi, si ni sawa? Unachukua maji na tishu, ukishajifuta na tishu unaoga, unakuwa msafi. Msafi kabisa, mtoto msafi. Na usafi kama huo ukikua ukiwa msafi, mambo inakuwa sawa. Kuna mtu ana swali labda? Nimemaliza na nyinyi kwa leo, kwa vile nyinyi ni watoto wazuri, nimeanza na nyinyi. Next week naangalia meno, naangalia nini?
Meno.
Meno na costume. Na pia muje mkiwa mumeng'ara kama pasta, muje mkiwa mmeng'ara kama nani?
Pasta Ngoro.
Uking'ara namna hii unakuwa na personality. Hata ukipita mahali watu wanasema yule ni mtoto wa fulani. Watu wana mtoto wa fulani ana adabu kwa sababu ya kung'ara kwako. Si ni sawa? Tusimame, tusimame.